Karatasi nyeupe ilikuwa inatazamana na mboni zake za macho. Mwanga wa kibatari ulikuwa unajaribu kulitenganisha giza kwa kulivisha na vazi la mwanga hafifu. Mikono yake ilikuwa imeshikilia kalamu, kalamu yenye wino unaokaribia kuisha, wino ambao ulikuwa umebakiza dakika chache za kuishi duniani. Kwa wakati huo, kilichokuwa kinasubiriwa ni akili yake kufanya maamuzi. Maamuzi ya kipi akifanye, kipi akiandike kwenye karatasi ile iliyokuwa inamtazama kwa huruma. Mchoro upi ulikuwa sahihi kuchorwa kwenye karatasi ile? Mchoro ambao ungekuwa ramani yake, ramani ya ukombozi, ukombozi wa ndoto zake. Kwa wakati huo macho yake yalikuwa yanatazama zaidi kuliko kuangalia. Akili yake ilikuwa inawaza na kuona kwa wakati mmoja. Hakutamani tena kuishi maisha yale. Hakutamani tena kuendelea kuwepo sehemu ambayo ni ya chini. Matamanio yake yalikuwa ni kupanda ngazi kwenda juu. Hakuhitaji lifti ya kumpeleka juu. Alijua haswa umbali alionao kufika juu na njia pekee ambayo ingembakiza yeye kuendelea kufika na kuendelea kuwa juu ni kuzipanda ngazi. Hapo ndipo ukawa mwanzo wa yeye kuruhusu mkono wake kuandika na kuchora ramani kwenye karatasi ambayo muda huo ilikuwa inamtazama. Alichora ramani ambayo aliamini itamfikisha sehemu ambayo anaitaka, ramani ambayo ilimtofautisha na wengine, ramani ambayo ilikuwa na kichwa cha habari kinachosema mpira ni kazi. Miguu yake aliitumikisha haswa. Akili yake alilazimisha kujitenga na vitu ambavyo havikuwa na faida kwake. Alifikiria kesho yake. Aliwekeza muda kujenga daraja litakapomvusha mto leo na kumfikisha mto kesho. Huyu ndiye mchezaji ambaye kocha wa zamani wa Simba marehemu James Sianga aliwahi kusema kuwa Samatta alikuwa anafika mazoezini saa 11 alfajiri wakati mazoezi ni saa 4 asubuhi. Ndiye mchezaji ambaye alikuwa hatumii daladala kwenda uwanja wa mazoezi ya Simba. Miguu yake alitumikisha kwa kukimbia kutoka Mbagala mpaka uwanja wa Taifa. Alikuwa na njaa haswa ya mafanikio. Aliutumikisha haswa mwili wake ili kupata anachokitaka. Hata wakati ambao mtu yeyote alijaribu kwenda kinyume na maadili ya kazi yake, hakuruhusu kabisa kuwa karibu naye kwenye maisha yake. Simba walichelewa kumtimizia gari lake ambalo lilikuwa kwenye mkataba wake. Aligoma kucheza mechi za Simba, akawa anahudhuria mazoezi tu. Siku ambayo Simba walimpa gari na ufunguo wake ndio siku ambayo walianza safari ya kuelekea juu. Ndio siku ambayo mashabiki wa TP Mazembe waliwalazimisha viongozi wa TP Mazembe wasiondoke Dar es Salaam bila Mbwana Samatta. Huyu ndiye mchezaji pekee aliyesajiliwa na mashabiki wa TP Mazembe. Hii ndio ikawa hatua ya pili kwenye ramani yake aliyoichora, hatua ambayo ilibeba vingi sana, hatua ambayo ilimfanya aishi miaka 5 akiwa na TP Mazembe, hatua ambayo ilimfanya awe Mtanzania wa kwanza kushinda taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio hatua ambayo ilimpa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani, na ndiyo hatua ambayo ilimpa visa ya kwenda Ulaya. Leo hii yupo England, sehemu ambayo Watanzania tunaifuatilia sana ligi yao, sehemu ambayo inaongoza kutazamwa zaidi ulimwenguni, na ndiyo sehemu ambayo ilikuwa kilele cha ndoto ya Mbwana Ali Samatta kwenye ile ramani yake. Alichora kufika ligi kuu ya England. Leo hii yupo. Jumanne hii katufanya tuukane usingizi wetu kumtazama yeye tu. Huyu ndiye alikuwa man of the match. Sawa, hakupewa tuzo, lakini sisi tunatakiwa kumpa man of the match. Mwanaume aliyefikia sehemu ambayo alikuwa anaiota, mwanaume ambaye anaenda kucheza uwanja wa Wembley, uwanja wa ndoto za wachezaji wengi duniani, uwanja ambao kitovu cha mpira kiliwekwa hapo. Huyu ni man of the match haswa. Dakika 67 alizocheza ni dakika ambazo zimetuonesha penye juhudi mlango wa ndoto hufunguka. Katutoa utumwani. Waigizaji wanaweza kufika Hollywood, wanamuziki wanazitamani chart za Billboard, watangazaji wanaitamani CNN, watu wa mpira wanatamani ligi kubwa duniani. Hatuko tena utumwani, ndoto zetu zipo huru kufika sehemu yoyote ile. Makala hii imeandikwa na Martin Kiyumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.